Novemba 12 mwaka huu 2015, Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekabidhiwa rasmi ofisi na Rais mstaafu wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye amemaliza muda wake Novemba 5 mwaka huu 2015. Makabidhiano hayo yamefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue na wafanyakazi wa ofisi binafsi ya Rais. Na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Katibu Mkuu Kiongozi, maafisa wenzangu, karibuni kwenye shughuli yetu fupi ya kushuhudia makabidhiano ya ofisi leo.
Akitoa maelezo mafupi kabla ya kukabidhi kitabu cha makabidhiano chenye kurasa 53, Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amempongeza Rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli kwa kasi nzuri aliyoanza nayo na kusema hicho ndicho Watanzania wanachokitaka.
Kila kwa kawaida unapoondoka lazima ukabidhi. Sasa nataka kukupa taarifa ya nataka kukabidhi taarifa ya makabidhiano kati ya rais anayeondoka na rais anayekuja. Tumeweka mambo mengi humu, utapata nafasi ya kuyasoma, mengine tumeshayazungumza na mengine utaona in greater detail. Ni mambo mengi ya kuona kukabidhi nchi kazi kubwa, kukabidhi serikali ni kazi kubwa. Nimejitahidi sana kueleza kwa kifupi na kurasa 53 tu taarifa hii, lakini bado hata hizo 53 ni mambo nimeweza kwa kifupi sana kwa sababu mambo ni mengi katika maeneo mengi, lakini nadhani hii utaisoma itakusaidia. Umekushaanza, umeanza vizuri, watu wamepata msisimko, sasa baki na msimamo huo huo tu. Wanafurahi sana, unajua unapokwenda mahali mnawashtukiza kidogo. Umefoka pale Muhimbili. Leo nimekuwa nasikia kwenye media kwamba ile MRI sasa imekuwa tayari. Basi mzee, ukifanya fanya namna ile utasaidia sana kutatua matatizo yanayowakabili wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo naomba tu nichukue nafasi hii nikukabidhi. Maneno mengi yako humu, hakuna ya kusema.
Naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemshukuru Rais Kikwete kwa kujenga mazingira mazuri ya yeye kufanya kazi na kumhakikishia kuwa Tanzania itakuwa salama.
Nikushukuru kwa jinsi ulivyoiacha nchi salama, lakini nikushukuru pia kwa mwongozo wako mzuri kwetu, lakini nikushukuru pia kwa taarifa hii ya mwelekeo na taarifa ambayo ni nzuri. Kwanza umechukua nafasi yako ya kutoka Msoga kuja hapa na umekuja kutoa maelezo haya na kunipa experience kubwa ya namna ya kuendesha serikali na namna ya kuongoza katika kipindi kingine cha awamu ya tano. Nataka niseme kwa dhati, sitakiwi kutoa speech kubwa, lakini nikushukuru na niseme hapa ni kazi tu. Ninakushukuru sana mheshimiwa. Ninakutakia mafanikio mema huko ulipo kijijini. Umejenga mazingira mazuri ambayo nchi nyingi duniani zimeshindwa kufanya. Na mimi Mheshimiwa Rais mstaafu najivuna kwa sababu nitakuwa na marais wastaafu watatu ambao bado wako hai katika nchi hii. Kwa hiyo nina raha sana ya kuwa nachagua leo ninaenda kwa nani. Kwa hiyo nikushukuru tena na nikutakie mafanikio mema. Ujue kabisa kwamba sisi Tu watoto wako hapa. Kwa hiyo usichoke kuja kututembelea kila unapojisikia. Ikulu umepaacha salama, na nataka kukuhakikishia pataendelea kuwa salama kwa ajili ya kuchapa kazi na kutekeleza yale ambayo tuliahidi wakati tukiomba kura kwa Watanzania. Nakushukuru tena kwa sababu sisi wanasiasa maneno ni mengi, lakini nitoshe kusema tu kwamba asante sana, na asante sana kwa document hii ambayo umenipa na umeitolea maelezo mazuri. Tutaisimamia na kuizingatia katika utendaji kazi ndani ya serikali kwa ajili ya kuhakikisha hii dhana yetu ya hapa kazi tu inakamilika haraka. Mheshimiwa Rais mstaafu, asante sana na Mungu akujalie sana. Asante, asante kwa muda wako. Tunakutakia maisha mema wewe pamoja na familia yako. Asante sana.
Katika hatua nyingine, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan wamehudhuria kwa mara ya kwanza kikao cha Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM wakiwa wajumbe kwa nafasi zao za uongozi. Kikao hicho kilichoongozwa na mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kimefanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ikulu jijini Dar es Salaam.